Okay, karibuni tena wapenzi wafuatiliaji wa tutorial zetu za Maimary Pro. Leo tutajifunza jinsi gani ya kuitumia Pen Tools kwenye Adobe Photoshop. Kwa unachotakiwa kufanya, utafungua Adobe Photoshop yako kama tayari nishafungua. Baada ya hapo, utaingiza picha yako ambayo unataka kudeal nayo. Leo nimechagua picha moja fulani hivi ambayo nataka kudeal nayo. Uta open with Photoshop, utafungua picha kama hivyo. Baada ya hapo tayari picha yangu ninayo. Hakikisha unaondoa lock yako. Baada ya hapo utaizoom picha yako. Kama mimi nitabonyeza control plus, control na alama ya kujumlisha kwenye keyboard yako ili kuizoom picha yako. Baada ya kuizoom picha, utachukua pen tools yako na kuanza kucheza nayo. Kwa nitachukua pen tools yangu ni hii hapa, then utaanza utaiclick, utaanza kuipitisha huko, utaanza kuipitisha, utakuwa unaipitisha kama hivi. Utaitumia mwenyewe. Kwa sehemu zenye mpindo kama hii, unaweza ukachukua hatua kama hivi, then ukabonyeza Alt na click kwa ajili ya kukata ile arrow ya mbele ya nini yako. Kwa hiyo utakuwa unakata picha yako kama hivi, nakata kidogo kidogo sana ili uone jinsi gani unatakiwa ukate. Kwa sehemu ambazo ni ndogo tu ambazo hazina mipindo ni kukata simple kama hivyo, lakini kwa sehemu ambazo unataka ukate kwa smooth sana. Okay, baada ya kumaliza mkato wako kama hivyo, unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tunaenda kuiselect hii sehemu ambayo sisi tunaihitaji. Kwa hiyo utabonyeza right click, utachagua make selection, uta okay, then Hii sehemu ya huyu mtu itakuwa selected. Baada ya hapo utakuwa kubonyeza Control J kwa ajili ya kuduplicate hiyo sehemu, na sasa hivi unaona kwamba huyu mtu tayari ashakuwa duplicated, tuna layer mzitu mbili. Kwa hiyo ukifunika layer ya kwanza utamuona huyo mtu ambaye umemkata. Kwa hiyo utachotakiwa kukifanya baada ya hapo, tayari utakuwa umefanikiwa kumkata huyo. Kama unataka kubadilisha background au vipi, maybe ubadilishe background tuone, utabadilisha, utatengeneza new layer. New layer utaandika tu jina lolote hapo, maybe tuandike hapo background. Baadaye size yako utachagua yoyote, kama mimi nimechagua pixels alafu 950 950, then nika okay. Baada ya hapo utamchukua mtu wako ule wa pili ule ambaye umemkata, utamchukua, utamdrag, utakuja naye katika layer mpya kama hivyo. Inaonekana ni mkubwa sana, kwa hiyo uta zoom out. Baadaye utabonyeza shift na alt, utaizoom hiyo picha yako kama hivyo. Baadaye unachotaka kukifanya, utatumia selection tools, utakuja nayo hapa center kwenye hii picha yako, utakuja nayo hapa sawa. Baada ya hapo utarudi kwa control na 0. Baada ya hapo picha yako itaonekana kama hivyo. Utaizoom tena, utairejesha tena kwenye ukubwa kwa shift na alt kuirejesha kwenye ukubwa. Baada ya hapo unaweza okay, mtu wako ataonekana kama hivi. Au unaweza ukampunguza zaidi kama mdogo tu size kama hivyo. Baada ya hapo ukachukua background yoyote ambayo mwenyewe utapenda. Kama mimi naitumia hii, acha niangalie hii itakuwaje. Open with Photoshop. Nakuja unaidrag kwenye ile yako pia unaiachia kama hivyo, then hakikisha layer yako hii unaipeleka juu, hii unaishusha chini, itaonekana kama hivyo. Ukiona haijatulia bado utamuongeza kidogo ukubwa huyu, aonekane mkubwa somehow, kitu kama hicho hapo. Ukitaka kuipa blur, kwa hiyo utachagua layer yako hii, utaingia kwenye filter gallery, utaingia kwenye Gaussian blur, blur Gaussian blur, utaipunguza somehow blur yako au utaiongeza kidogo hivi, utaipunguza size blur size for the same ionekane afadhali, then uta okay, itaonekana kama hivyo. Then unaweza ukasave picha yako na uione inaonekana katika muonekano gani. Save as, utaweka tu kwenye desktop hapo, PNG yoyote tu utachagua. Baada ya hapo utakuwa una picha mbili. Picha ya kwanza ni hii original picture hii, nataka kuifungua hapa tuione. Na picha ya pili ni hii ambayo after editing.